Jamani, naomba niwakaribishe sana kwenye programu yetu ya Wadada Center. Najua mmeshakaribishwa toka mlivyokuja, mmekutana na mikataba, kuna wasaidizi wetu wamewapokea na mmekaribishwa vizuri, si ndio? Eh?
Ndio.
Haya, tunaanza mazungumzo. Umetokea wapi? Umetusikia wapi? Umekuja hapa una malengo gani? Maana sisi ajenda zetu ni maendeleo ya wanawake. Tunataka mwanamke atoke kwenye umaskini. Tuko pamoja jamani? Kwa najua mpaka umetoka ulikotoka, maanake kuna kitu maalum kimekuleta hapa.
Ndio.
Sidhani kama umekuja kucheza, na sisi huwa hatupendi watu wanaokuja kucheza. Tumeelewana eh?
Ndio.
Haya, tunaanza na Esther. Mambo vipi Esther?
Safi.
Za wapi?
Za Iringa.
Iringa. Watu wanapenda wadada wa Iringa. Kuna watu yani waambii kitu na wadada wa Iringa. Ilikuwaje Iringa? Umetusikia wapi?
Nilisikia kuna rafiki yangu aliniambia, aliona tangazo mtandaoni, alivyoona nipo tu nyumbani sina kazi yoyote, akaniambia Esther, kuna fursa Dar es Salaam, akanielekeza, akanipa namba zenu, nikawatafuta, akanipa maelekezo, nikafika hapa.
Wow. Wow, Esther hongera sana.
Asante.
Ya, ni wachache wanakuwa na uthubutu, wengine wanaambiwa kama ulivyoambiwa, lakini bado imebweteka tu, imekaa majumbani huko. Wewe kwa nini ulikuwa nyumbani?
Nilivyomaliza shule sikupata fursa ya kuendelea.
Shule gani, wapi?
Kieka sekondari.
Ah, sekondari. Kwa hiyo umemaliza form 4 au form 6?
Form 4.
Form 4. Kwa hiyo baada ya hapo ukuendelea, ndio ukawa huko nyumbani. Okay. Kwa hiyo ulikuwa na mipango gani sasa? Yaani wakati uko nyumbani ulikuwa unawaza kufanya nini sasa baada ya hapo?
Kwa nilivyokuwa nyumbani, sikuwa, yani nilikuwa siwezi chochote, sababu nilikuwa sina msaada. Kila ninachowaza naona sasa kinawaza, afu nani wakuja kuniinua, kunipa motisha, kunisaidia ni kitu tu chochote. Kwa hiyo nikaa tu nipo, nikasema alivyotokea rafiki yangu kuniambia, nikaona kama Mungu ametokea hivi.
Ukaona kama Mungu ametokea au sio? Sasa unajua Mungu huwa anatokea kupitia watu eh? Kuna watu wanadharau wanapopata hizi fursa kupitia watu. Mungu anasema na wewe kupitia watu. Safi kabisa, umetupa somo. Sasa umechukua hatua, umefika, umetua Dar es Salaam tena Wadada Center.
Ndio.
Manake huku huna ndugu, si ndio? Umetoka moja kwa moja ukaja kwetu au ulipitia kwa ndugu?
Nimetoka moja kwa moja nikaja.
Ukaja hapa eh? Nawaambiaga, nataka yani usisitize kabisa kwamba unaweza ukatoka mkoa wowote direct ukafika kwenye kituo chetu. Sio lazima uwe na ndugu, sijui pa kufikia, unafikia Wadada Center. Kama mlivyoona hapa, unalala, unakula, unapata training bure kabisa, si ndio?
Ndio.
Hayo ndio maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Msifikiri pia ni bure bure, sio bure. Kama ulivyosema, aliyekueleza hizi habari ni Mungu, si umesema mwenyewe kwamba uliona kama Mungu eh? Sasa hata mimi nimewekwa hapa na Mungu, sijajiweka mwenyewe, kwa sababu vinginevyo nisingekuwa naishi au ningekuwa nafanya tu uchafu uchafu mwingine. Kwa nini niko hapa? Nawasaidia watoto wa Mungu. Nyie si watoto wa Mungu?
Ndio.
Kwa hiyo nimewekwa hapa na Mungu kuwasaidia, na ndio maana sisi tukaweka taratibu ambazo zitaweza kuwasaidia wote, hata wale mabosi wanakuja hapa na moyo safi, wana amani kwamba tunaenda pale tunapata watu ambao wana hofu ya Mungu, maana mnaenda kukaa na watoto wa watu, mnaenda kukaa na familia za watu, lakini hata wewe ni mtoto wa Mungu, ni mtoto umetoka kwenu, hata wewe unahitaji usalama, si ndio eh?
Ya Mungu. Ndio.
Unaenda kwenye nyumba ya mtu, inabidi uishi vizuri kwa usalama, umalize kilichokupeleka, then uendelee na maisha yako. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Haya, kwa hiyo sasa una malengo gani?
Mimi nina malengo ya kuwa mfanyabiashara. Napenda kuuza nguo,
Wow.
viatu na urembo urembo mwingine.
Okay.
Kwa hiyo malengo niliyojiwekea, ndani ya miaka 2 nitakuwa nina pesa ya kutosha kufungua biashara yangu.
Preach girl, preach. Ehe, umeshajiwekea kabisa miaka hiyo miwili kwa mishahara ya Wadada Center, unajua kabisa mimi nitakuwa nimepata fungu langu la kwenda kufanya nini?
Miwili. Biashara.
Shughuli imeisha. Hatuna mambo mengi hapa. Hapa tunataka watu wawe na malengo na maono, waje watafute mitaji, waende wakafanye maisha yao. Kwa hiyo Esther, mimi nakuhakikishia, mimi pia nilikuwa dada wa kazi na nilikuwa na mawazo kama ya kwako kwamba miaka 2 niwe nimepata cha kupata niende nikafanye shughuli zangu, na kweli Mungu alikuwa ni mwaminifu. Toka nilipofanya kazi kwenye ile nyumba moja tu miaka yangu 2, sikuwahi kurudi nyuma kwenye kazi za ndani. Naendelea kuchapa hapa kama mnavyoona sasa hivi niko kwenye viwango vingine ya.
Vingine.
Kwa hiyo na wewe Mungu atakubariki, Hayo maono yako, malengo ulionayo, Mungu akayabariki. Nenda kafanye kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kwenye familia utakayopangiwa, maana hata sasa mpaka sisi hatujui, ila Mungu anajua. Alikokutoa Iringa amekuleta Wadada Center na anajua unakoenda kufanya kazi. Kwa hiyo Mungu azidi kukuongoza. Kikubwa uaminifu kwenye hizi kazi, si ndio?
Ndiyo.
Ukiwa mwaminifu unajitengenezea baraka zako pale mbele, lakini ukifanya mambo ya ovyo ovyo unafunga milango pia, hubarikiwi, huendi popote. Kwa hiyo kila la heri mdogo wangu, Mungu akusaidie umalize ili lilokuleta hapa na utimize malengo yako. Sawa eh?
Ndiyo.
Haya, tumemaliza na Esther.